Unaiona hapa, kama unavyojua, sisi tulichaguliwa tarehe 2 na tulikuwa tuko kwenye ziara ya kutembelea wadau pamoja na viongozi wa serikali. Leo tulikuwa Kibaha Vijijini kwenda kumtembelea mheshimiwa mbunge wetu wa Kibaha Vijijini, Mheshimiwa Constantino Mwakao, na katika kuongea nao na kuguswa, ametupatia mipira 10 kama ishara ya kuanza shughuli zetu za Kibaha. Kiujumla tunamshukuru sana. Ameonyesha moyo wa kijasiri na kiungwana. Ni kitu ambacho sisi kama chama kiukweli hatukutegemea, na wala hatukutegemea ni mdau mkubwa kiasi cha kwamba anaweza kuwa na mipira ya kutosha ambayo iko ofisini, lakini ametupa ushirikiano mkubwa sana. Amemwita mwenyekiti wa halmashauri, amemwita afisa utamaduni mji, amemwita afisa elimu. Tumeongea, tumekubaliana, tumeweka mipango yetu na ametuambia wazi wazi saa yote tuje tutumie ofisi yake tutengeneze mipango yetu ili tuweze kuendelea mbele. Na tumeongea mambo mengi sana. Tumeenda mpaka sehemu ya kuiomba halmashauri ya Kibaha itupe kiwanja kwa ajili ya kujengea. Ametuambia hakuna shida, yote yanawezekana, tuandike barua, haya yanawezekana. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya chama cha mpira tunamshukuru sana na tunatoa wito kwa wadau wengine wawe na moyo kama mheshimiwa mbunge wetu Constantino Mwakao kwa moyo aliofanya. Huu msaada ni mkubwa sana kwetu katika kuendeleza mpira Kibaha. Nasema asante sana, Mungu amjalie sana na amzidishie pale alipotoa, na hatutamwangusha kama tulivyomwambia. Tutafanya kazi kwa bidii ili aone na aendelee kutusaidia. Na kama tulivyompa programu yetu, tutatengeneza programu, tutapeleka kwake, alafu ataiangalia pale anapoweza kutusaidia. Tunaomba asichoke, atusaidie. Baada ya kusema hivyo, asante sana, Mungu ambariki sana.
Yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani katika mkoa wa Pwani, katika wilaya yetu ya Kibaha, kuja kupeleka gurudumu mbele la mpira wa miguu katika wilaya hii ya Kibaha kupitia chama cha mpira wa miguu Kibafa. Nipende kumshukuru kwa dhati kabisa ya nafsi mbunge wa Kibaha Vijijini kwa kuweza kutupatia msaada huu wa mipira, lakini pia nitoe rai kwa wanamichezo wengine popote pale nchini wenye uwezo wa kutusaidia kama Kibafa waweze kutusaidia vifaa mbalimbali vya mchezo ili kuweza kuja kusaidia vijana wetu katika wilaya ya Kibaha kuweza kufanya mpira uweze kuchezwa. Mwenyekiti wetu alisema kwamba madhumuni na malengo yake kuona kwamba mpira unachezwa ndani ya wilaya ya Kibaha, na mpira hauwezi kuchezwa kwa kupewa tu mipira, bali kuna vitu vingi vya kuweza kupewa na kuweza kufanya mpira uweze kuchezwa. Kwa rai yangu kwao wadau wote wenye nia njema na chama cha mpira wa miguu kupitia comrade wetu Robert Munisi waweze kusaidia vifaa vya aina mbalimbali vya michezo ili kuweza kuleta burudani ya mpira wa miguu katika wilaya ya Kibaha. Na imani kabisa kupitia comrade wetu Robert Munisi tunakwenda kufanya makubwa ndani ya Kibaha na mpira tunaenda kuchezwa katika kiwango cha juu, na tuna imani kwamba katika ligi itakayokwenda kuchezwa ya wilaya ya Kibaha tutakuja kutoa bingwa katika ligi yetu katika kushiriki ligi ya mkoa, ngazi ya mkoa, na baada ya hapo itakuwa ni safari ya kuona kwamba wilaya ya Kibaha tunarudisha timu katika ligi kuu ya NBC. Tunayo timu ambayo ilikuwa ligi kuu ya NBC, Ruvu Shooting, ambayo imeporomoka, lakini tuna imani kupitia comrade wetu tulionaye huyu Robert Munisi, nayo itakuja kurudi katika ligi kuu ya NBC msimu ujao. Lakini pia nisisitize wadau wasisite kuisupport timu mbalimbali zilizokuwa ndani ya mkoa, ndani ya wilaya ya Kibaha, waweze kuwasaidia kwa hali na mali, kwa vifaa vya aina tofauti tofauti, na hakika kabisa kupitia wadau mpira utachezwa ndani ya wilaya ya Kibaha.
Mimi naitwa Mohamed Mwenda, mwakilishi wa vilabu chama cha soka wilaya Kibaha, Kibafa. Kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na sasa kutupa afya njema na kuendelea kufanya majukumu yetu ya kawaida ya kila siku. Pili, ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Vijijini, Mheshimiwa Mwakamo, kwa kutupa misaada hii ya mipira 10 ambayo tumeipokea leo kwa ajili ya chama chetu cha mpira cha Kibaha Kibafa. Niseme tu kwamba tunamshukuru sana, mimi kama mwakilishi wa vilabu, na ninaamini ligi ya mwaka huu ya under 20 na under 17 ambayo ndio malengo ya TFF kwamba ligi ichezwe na vijana, watoto wadogo kwa ajili ya kuandaa timu zetu za taifa. Naamini kabisa kwa mwendo huu tunaojipanga mambo yote yatakwenda vizuri. Na niongeze tena kwa kusema kwamba kwa kipindi kirefu Kibaha tumekuwa na changamoto nyingi za kupata vifaa vya michezo, na huu ni mwanzo mzuri kwamba mdau huyu amejitolea, lakini mdau hawezi kujitolea kama hakuna uongozi mzuri. Mwenyekiti wetu wa soka wilaya ya Kibaha Mr. Robert Munisi, ambaye kimsingi kabisa ana uchungu, na kwa kipindi kifupi ambacho ameingia madarakani ameonyesha nia dhati kabisa ya kutaka kuwasaidia vijana wetu wa Kibaha kwa kushirikiana.